Barua ya kifo, barua ya kifo.
Samahani kwa kuchelewa.
Princess, mpumbavu hujitokeza mbele na kuvipa kichwa, lakini muungwana huchutama na kuificha aibu yake.
Najitahidi kuelewa Kiswahili chako cha ndani, japo si rahisi kihivyo. Umenifunza vitu vingi sana na naendelea kujifunza kwako. Umefanya akili yangu muda wote iwe makini kwa kila hatua.
Unajua sikufunzwa kupokea tu, lakini pia nilifunzwa kutoa pia. Sina budi kusema asante.
Namba moja pia tutaianza wote na tutaimaliza kwa pamoja. Japo uliniahidi kuwa namba mbili, japo nimechelewa sana. Sio vibaya tukaanza hata kwa uchache, kulikoni siku ikapita bure.
Sawa, nimekuelewa. Mwanzo wa kukutana kwao pamoja na ukaribu wao ulianza kama ifuatavyo.
Sawa. Sawa. Naomba tulia, nitakusaidia. Sawa. Nitakusaidia, usihofu. Naomba king'ate hiki. King'ate. Taratibu. Pole pole pole. Pole pole. Tulia, tulia. Sawa.
Mama we.
Pole. Pole. Sawa.
Asante. Kaka, hapa panatosha. Nilipo sio mbali na nyumbani. Nashukuru sana kwa msaada wako. Asante.
Asante pia nawe kwa kushukuru. Lakini kwa nini sikupeleke mpaka nyumbani? Kwa sababu naona kama maumivu bado yanakusumbua.
Ni kweli, lakini babangu ni mkorofi sana.
Kwani mimi ni mtu mbaya?
Hapana, sijasema hivyo, ila baba yangu hapendi akiniona nikiwa na wanaume.
Sawa. Naitwa Kakoligwa.
Oh, Kakoligwa. Mi naitwa Mina.
Ningependa tuonane tena kwa mara nyingine kama itawezekana.
Sijali, hii ndio njia yangu kubwa kwenda kisimani. Kesho nitapita tena. Bye.
Ufike salama.
Asante, nawe pia ufike salama.
Yalianza kwa pole pole mapenzi bila hata kipingamizi, nami nikampata mpenzi, mpenzi kipenzi, kazidi boresha penzi, kazidi chimbia mizizi bila hata kipingamizi.
Kwenye langu penzi tukaji gangamara bila hata kuchoka, penzi ghafla moto likaanza tokota, tukaji gangamara.
Sogeza guu lako hapa.
Mama, inauma.
Jikaze. Wewe ni mtoto wa kike, utakutana na maumivu zaidi ya haya.
Hata kama mama, ndio nikae kimya kisa ni mtoto wa kike.
Mimi na mwanangu, kuna miba mingine ina sumu kali sana. Hebu acha mimi niitoe.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Najua ujanja wako. Utaniambia baadaye. Acha kwanza nimalizie kazi yangu.
Basi inauma, inauma. Mama.
Kichwa kwako nakutuma kwenda polini, macho juu, macho kodo, unashindwa kuangalia chini nini? Tulia mimi niondoe sumu.
Ah, mwanangu Kakoligwa, leo umeamua unitembelee.
Habari ya hapa?
Nzuri. Pole na majukumu ya hapa na pale.
Asante baba.
Naona una bashasha ya kutosha kwa leo, na sio kawaida yako. Unapokuwa umerudi patupu unakuwa na sura ya ndita, lakini leo sizioni zile ndita. Kuna nini kimekusibu huko? Hebu nijulishe.
Hapana baba, siku huwa hazifanani. Leo nimekutana na kitu cha tofauti sana.
Kitu tofauti? Kitu gani hasa?
Nimekutana na msichana mmoja mrembo sana, muonekano wake kama binti mfalme.
Eh? Sijawahi kukusikia hata mara moja wewe ukimsifia mwanamke. Pamoja na kijiji chetu hiki kubarikiwa kuwa na wasichana wazuri. Tumebarikiwa sana tena sana tu. Lakini leo bado umemsifia huyo. Natamani nimuone amefananaje.
Sina maana hiyo baba, ila nimeshindwa kujizuia kuficha sifa zake.
Ah, kila shetani kweli na mbuyu wake. Wewe kufikia kumsifia msichana, basi jambo lipo. Vipi paa wangu? Letee paa japo wawili au mmoja kutenze dawa. Mambo yetu vizuri. Kila siku unakula peke yako nani wanyama wengine. Mimi paa na shida ya paa, wanyama wengine unaniletea kije paa namtaka. Sawa.
Sawa baba.
Karibu.
Haya.
Haya sasa. Niambie hicho kitu choko nataka kuniambia.
Mama, leo nimekutana na kijana huyu mpole, mkarimu, mnyenyekevu na mwenye huruma pia. Nina imani majirani zake wanaishi naye, wanaishi kwa amani sana.
Mimi na mwanangu, siku zote binadamu hatuwezi kuwa sawa. Babako, karibu.
Asante. Kinachoendelea ni nini? Maana na mwanao wote mmeniangalia kwa wakati mmoja.
Mwanao karudi na jeraha.
Mina,
Abe baba.
shida ni nini?
Nimechomwa na mwiba baba.
Pole sana binti yangu.
Asante baba.
Pole kwa kuumia.
Asante sana babangu. Nakupenda sana baba.
Nashukuru sana kusikia hiyo. Mke wangu, mimi niko ndani.
Sawa.
Mina, niko ndani binti yangu eh?
Aya baba.
Naja. Acha mimi niende, maana huyu kuja, tutaongea baadaye.
Mke wangu, hivi haya majani utachanganyia na dagaa au ndo tunakula hivyo majani?
Bamina, taikanga kanga tu na mafuta na kitunguu inapendeza.
Ah. Naam mwana.
Mimi naenda kisimani.
Haya, nenda uwahi kurudi, so upite kwa marafiki zako huko nyumbani, kazi zipo zinakusubiri.
Sawa mama. Aya, kwaherini.
Asante mama. Mke wangu, huyu mwanao kuna kitu kinamsumbua.
Kwa nini?
Kwanza anapenda kukaa peke yake, lakini kingine huwa ana mawazo mengi, ana msongo wa mawazo sana. Hapa kwa uweledi wangu mimi pana kitu sio.
Kweli inaweza kuwa kuna kitu kinamsumbua.
Umeliona hilo eh?
Eh, unajua hao watoto wana mambo mengi sana. Kwani alikwambia anaogopa?
Sijajua. Mke wangu, jaribu kumfanyia uchunguzi sana mwanao. Sio unasemea tu hapa unakata majani. Kaa na mwanao ongee nayo Mama Mina, kuna kitu tu kipo.
Nimekuelewa, nitaongea naye, maana hata mimi nimeshaanza kuona haya mabadiliko.
Ewa.
Wala vipi? Ha? Mina sutusubiri?
Hapana, nimechelewa sana nyumbani.
Mina, acha roho mbaya, kutusubiri tu nako shida.
Tunu, achana naye.
Wapendwa, naombeni mnisamee, sio kama sitaki. Nadhani mnamjua baba yangu jinsi alivyo.
Mina, hiyo tabia ya kuja mwenyewe imeanza lini? Wakati kila siku tunapitiana.
Tunu, mgumu kuelewa. Aya mama. Aya.
Nenda. Nenda mama. Safari njema.
We naye. Nola, si Mina yule?
Wewe unamwona chui? Wewe unamwona chui? Hapo ndo nyumbani? Oh, mara oh, nawahi nyumbani. Hapa ndo nyumbani? Roho mbaya tu kama mkanga sumu.
Nola,
Na wewe nini? Ndo nishamwambia.
Tabia mbaya tu. Wewe huwezi jua mwenzio kapatwa na nini. Kama kapata matatizo. Mina mama, vipi? Kuna shida yoyote?
Hapana, sina shida yoyote.
Basi twende nyumbani.
Ah. Baba,
Naam.
nahisi kuingia kwenye sayari mpya yenye upendo na viumbe vyake.
Hongera sana shujaa wangu, najisikia faraja moyoni mwangu kwa kuwa kile unachokipambania unashinda.
Asante baba kwa kunitia nguvu.
Hilo ndio jukumu langu, kukubariki kwa kila lililokuwa jema. Mimi sikuwa mzembe mzembe kama wewe, uzembe unauonyesha. Mimi nilikuwa shujaa, ningeenda polisi kwa siku na nyama.
Lakini baba, siku hazifanani.
Zinafanana tu, wewe unataka kuzifananisha. Unakopita wanyama kwingine unakokwenda wewe kwingine, ndio maana unafeli. Pata nyayo zangu, wanyama wanafuata miguu yao huko huko ulikozama, nao unakwenda huko huko.
Mina,
Ah, Kakoligwa. Asante.
usijali, ni wajibu wangu. Mina, kwani ulinidanganya?
Hapana, takuwa tulipishana, maana nilikusubiri sana Kakoligwa.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Hata mimi pia kuna kitu nataka nikwambie.
Yalianza kwa pole pole mapenzi bila hata kipingamizi, nami nkampata mpenzi, mpenzi kipenzi.
Nani aanze?
Mi naona uanze wewe, maana mi nitaka tu nikupe taarifa, ila nitakwambia siku ijayo.
Kama hisia zetu zimefanana hivyo, hata mimi hivyo hivyo.
Kweli? Asante.
Kazidi boresha penzi, kazidi chimbia mizizi, bila hata kipingamizi kwenye langu penzi, tukaji gangamara bila hata kuchoka, penzi ghafla moto likaanza tokota, tukaji gangamara bila hata kuchoka.
Kaka, naona mkungu wa ndizi imara unazidi mgomba wenyewe.
Subutu. Bwana Banda, Toka lini ukiona mkia unamtingisha mbwa baada ya mbwa kutingisha mkia wake mwenyewe? Sitakuwa maajabu haya.
Ni kweli, lakini kaka, siku zinazidi kuyoyoma.
Toa wasiwasi bwana Banda. Mimi ndo mzee Kasuku, Kasuku wa Kasuku, mimi hapa
nakutegemea kaka.
Hilo limekwisha, hilo limepita, niamini mimi. Niseme nini tena mpaka unielewe? Ila mwenzio kidogo nina matatizo nyumbani kwangu.
Nini tena?
Mke wangu nyumbani mpaka hivi leo anashindwa kuniamini, anajua mimi nacheza.
Ndio maana yake anajua wewe kwa vimwali hatari.
Sasa unajua wenzetu wale wanawake kuchaka hawachelewi, lakini si hata miaka 80 imo.
Imo.
Bwana.
Haya bwana.
Mina, leo nathubutu kusema mbele yako kuwa nakupenda sana na ningependa nikuoe uwe mke wangu.
Kweli Kakoligwa, hata mimi pia nakupenda.
Tukaji gangamara bila hata kuchoka, ghafla penzi moto likaanza tokota.
Nafurahi sana kusikia kwamba unanipenda, ila kuna changamoto kuhusu mahusiano yetu.
Changamoto gani tena Mina?
Baba ananilazimisha kuolewa na mwanamume ambaye si chaguo langu.
Kwa hiyo wewe umekubaliana na babako?
Hapana Kakoligwa, mimi siko tayari. Chaguo langu ni wewe, una nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Nakupenda sana, na upendo wangu ulianza siku ya kwanza tulipoonana. Nilivutiwa sana na wewe.
Unaniahidi nini Mina?
Sitaolewa na mwanamume yoyote tofauti na wewe katika hii dunia, na endapo nitakukosa wewe, niko tayari kujiua kwa ajili yako.
Mina, na mimi nakuahidi nitakupenda ndani ya maisha yangu yote, na endapo nitakukosa, niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Kama kweli unanipenda kwa dhati, naomba tule kiapo.
Sawa.
Nakumbuka viapo tulivyoapa mimi na wewe, au wote kufa. Nakumbuka kiapo tuloapa ni moja kufa, kati ya mimi na wewe, we na mimi, au wote kufa. Naandika barua, barua ya kifo, barua ya kifo, siwezi ishi bila yeye mimi. Andika barua kifo, andika barua kifo.
Bachu, hongera sana. Unaonekana una kipaji kikubwa sana. Simulizi zako ni tamu mno, haziishi utamu. Natamani ningejua hatima ya simulizi ya hawa watu ni nini, lakini ndo hivyo, muda hautoshi.
Princess, wengi wanapenda kusema kwamba subra yavuta heri, na wengine wakasema kwamba ngoja ngoja yaumiza matumbo. Ila hawakuishia hapo, wakatuambia kwamba mwenda pole hajikwai. Kwa hiyo Kuwa na amani.
Sawa, ila sidhani kama kuna mabadiliko yoyote ya makutano yetu.
Bila shaka. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Unatoka wapi?
Wewe unakwenda wapi?
Mimi najua ulipotoka na ulikuwa kwa nani.
Sasa kama unajua, kwa nini unaniuliza maswali?
Nimekuuliza tu ili nipate majibu.
Unachekesha sana. Hivi unadhani kila swali linahitaji majibu? Kuna maswali mengine ni majibu tosha. Sasa kuna haja gani ya kuniuliza maswali na kati majibu yake yanaonekana?
Hivi wewe unajivunia nini haswa? Una uzuri gani kunishinda mimi? Maana nakuona unaringa. Kwa uzuri gani uliokuwa nao?
Uzuri na bahati ni vitu viwili tofauti. Wewe ringia uzuri wako, mimi natamba na bahati yangu. Alafu usichokijua, sisi watatu tuko tofauti sana. Wewe unampenda Bachu, yeye hakupendi. Bachu ananipenda mimi na mimi simpendi Bachu. Wewe unajua mimi nampenda nani? Mimi naupenda upendo wa Bachu, na ndio maana muda wote navutiwa kuwa na yeye, na yeye anavutiwa kuwa na mimi, kwa sababu ya upendo wetu unaendana.
Bachu, huu mchezo sihitaji draw. Ninachohitaji mimi ni ushindi tu. Niambie kitu gani nikufanyie ili niwe na thamani kubwa kwako kuliko Princess.
Nisha, ni vyema tu nikakusikiliza hiyo njia unayotaka kunipitisha, hata kama itakuwa na miiba kiasi gani, kwa sababu lengo lako sikufika. Mimi nitakuwa tayari kuvumilia maumivu yoyote nitakayokutana nayo.
Nawaza ni shetani gani ama mdudu gani kaingia penzini, inaniuma yani, inaniumiza akilini, nikifikiri kwamba mimi nawe tuwezeshia njiani.
Mwanangu, utamu wa ngoma kwa mchezaji unatokana na pigaji wenyewe. Japo watazamaji watachukulia kitu cha kawaida kabisa, ingawa na wao walicheza kwa nyakati zao. Wewe nalikwambia usitoke hapa nyumbani ukajifanya sungura mjanja, ukakusanya hizo ngwalipa zako hizo mngwambala, huyo huyo huyo, sijui ulikwenda wapi. Sasa baba yako amefyumu na amechukia vibaya mno. Atakaporudi hapa utajua nini utamueleza. Oligwa, Oligwa.
Mama, mwambie mwanao heshima ni kitu cha bure sana, kitu ambacho nitakuja kumfanyia hatosahau kwenye maisha yake.
Ila wewe hivi kelele za nini? Yaani umekuja hata salamu huna wala nini, usalimiwa mtu wewe eh? Umeambiwa hapa kuna kiziwi ango eh? Eh, na wewe umemfanya nini dada yako?
Aka, sijamfanyia chochote. Mimi nilikuwa na safari zangu na yeye alikuwa na safari zake. Namshangaa anaanza kubweka bweka tu.
Mama, umeona mwanawe? Umemwona eh? Kwa mimi mbwa, mimi nabweka. Sasa endelea. Utajuta kunifahamu paka mweupe wewe.
Na wewe mweusi uliokosa nuru.
Eh, jamani. Nyinyi watoto nyinyi kuweni na adabu mnapokuwa mbele yangu mimi. Eh? Hivi wewe Nisha, wewe si ni mkubwa kabisa? Na huyu si ni mdogo wako? Eh, kwa nini unashindwa kuwa mstahamilifu lakini? Yaani hapa imekuwa paka mweusi, mwekundu, wa buluu, kijani nini? Eh?
Muone ilo ulivyo mweusi, basi na akili imekuwa giza. Halafu na wewe yako karangi yako ambako unakalingia lingia, basi ndio kameisha kuwa keupe na akili ikawa pepepe ikaisha kabisa. Hebu nitoke hapa, pumbavu shi.
Unakumbuka jana nilikwambia nini?
Nisitoke nyumbani.
Na wewe ukafanya nini? Ngoja. Nisha. Nisha.
Abe, nakuja. Abe.
Emka. Jana nilipata malalamiko kutoka kwa mama yenu. Kwa nini nyinyi wanangu muwe mnagombana kutwa na mnashindwa kutambuana kwamba wewe mkubwa, wewe mdogo? Na kwa nini mnashindwa kuheshimiana? Kwa kuwa kila mmoja mnashindwa kuniambia ukweli. Mimi ndio baba yenu na nitamka ukweli kabisa. Nyinyi mmetoka katika mifupa yangu. Sihitaji tena kusikia mambo haya, yawe mwisho na mwanzo. Mutambuane nyinyi ni ndugu, yasijirudie tena. Pumbavu, toke toka, pumbavu nyewe. Kongoli kebule na kibino mukanjegewe tentu tentu goli kebule na jibino mukanjegewe.
Princess, subiri. Unajua nini mdogo wangu? Mimi sitaki tuendelee kugombana tena. Nachotaka tu nikuulize swali. Unanipenda dadako? Ndiyo. Vizuri. Kama unanipenda, nina imani hautaruhusu kuona nateseka au kukosa amani na furaha, si ndio? Ndiyo. Sasa nisikilize mdogo wangu. Ili dada yako niishi kwa furaha na amani, niachie mwanaume wangu. Umenielewa udharau? Sinaongea na wewe. Guess.
Yeah. Yeah, mimi ache, hebu acha, hebu acha. Jamani, nyie si ndugu nyie. Haya, mngeumizana je? Mngepata faida gani?
Mtazame hivyo hivyo. Una bahati leo. Mshukuru Mungu wako paka wewe.
Nisha, kuwa na kauli nzuri kwa mdogo wako. Haya, ndo umemuua sasa. Unapata faida gani? Unataka wazazi waweje? Haya, ugomvi wenu ni nini?
Mdogo wako.
Mdogo wangu mimi kafanya nini?
Usichole hapo nini? Mdogo wako tunamgombania.
Hii. Si Bachu eti?
Ndio.
Ha, mambo magumu haya.
Maanisha. Maanisha.
Karame.
Mke wangu, hawa watoto kila ambapo ninapouliza hakuna hata mmoja ambao ananiambia ukweli. Mimi nahisi katika nafsi yangu kuna mchezo ambao wanaocheza cheza hapa. Nahisi hao wanagombania mabwana hao.
Ila papanisha, yaani nalijua tu kabisa hii sauti inayoitiwa huku ndani umevurugwa. Yaani umevurugwa kabisa. Wewe umekaa hapa ukafikiria ukaona kwamba hapa nimefika mwisho. Nimefikiri mpaka mwisho, huko umefika mbali.
Yaani hawa watoto umewaona hawako na akili mpaka wapiganie mabwana. Papa Nisha, kama sio kuwakosea watoto huko ni nini?
Sikiliza mke wangu, tatizo lenu akina mama ni hilo. Unapozungumza ukweli hautaki kuubeba hulo ukweli, ila ikitokea tatizo lolote unakuja kumtafuta mchawi ni nani. Naamini mke wangu unanijua mimi vizuri, unanijua vizuri eh?
Baba Nisha, yani mimi sitaki makelele na wewe, sitaki ugomvi wala sitaki tuje tujipige hapa. Tutakuja kujipiga hapa mpaka wa mtu waseme kwamba wapiganaji wameingia mjini. Wewe endelea kunichokonoa, unachokitafuta Baba Nisha utakipata, ninasema.
Mke wangu sikilia. Basi yeshe.
Hayawezi.
Ah, yeye, nishakwambia yeshe. Ninapozungumza mimi wewe unashindwa kunielewa mimi. Ah, yeshe mke wangu. Basi yeshe.
Ila huo ni uonevu Papa Nisha. Mimi sitaki kabisa kwa unaniita unaniambia mambo ya hivyo mimi. Au ni watoto wako alafu mambo ya ajabu unazungumza.
Yeshe, pumbavu wewe maanisha. Maanisha.
Sitaki.
Ah, hebu subiri.
Nahitaji mwendelezo wa simulizi yetu ili akili yangu ikae sawa.
Usijali Princess, kwa sasa umefika sehemu salama, kwa hiyo kuwa na amani.
Bwana Banda,
Kaka,
kilichonileta bwana, kwa upande wangu kila kitu kiko sawa.
Wacha we.
Nimekaa na binti yangu nikaongea naye, mimi na shemeji yako, amekubali kuolewa.
Ah, safi sana. Basi sawa, sisi kwa upande wetu kila kitu kiko sawa. Tulikuwa tunalisubiri jibu tu.
Jibu ndio hilo. Sasa kama madhali pande zote ziko sawa. Ah, salama shemeji yangu. Ah, mama Banda huyo.
Eh, nipo.
Tupo hapa bwana, tunalitengeneza jambo
na limekamilika.
Na mimi ndo nalitaka hilo jambo mimi. Yaani hata leo lingefanyika.
Haya.
Wewe acha tushemeji.
Ndio maana.
Yaani haki ya Mungu nalipenda kweli hilo jambo mwenzio. Ifanye haraka tu.
Eh bwana, kwa hiyo.
Alafu wewe ukulu ujue.
Mwanangu. Ndio baba. Nimekuita nikupe habari njema sana kuhusu mchumba wako.
Ehe. Nipe utamu baba.
Ni hivi, wameridhia, amekubali kuolewa na wewe. Yaani kiufupi imebaki sisi tu kwenda kuchukua jiko letu.
Jiko?
Uamini.
Baba. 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 Kwanza nitangulize shukrani zangu kwako. Umenipambania sana baba. Baba umenipambania sana. Asante sana baba. Asante. Mimi na wewe utaniua mama. Hey.
Usijali. Mimi wewe ni kijana wangu. Yaani na lazima nikuwekee njia iliyo bora kabisa ya maisha yako.
Baba, naomba jambo moja. Yaani kwa hii furaha nilokuwa nayo, naomba nikachekee ndani. Nora. Nora. Ah, mkasema oh, aoi sijui la hovyo hovyo ili alionekani, sijui likiwa gizani ndo kwanza kama umeshika maiti. We, nikawasikiliza sana na wapima kwa sababu mimi si mwana saikolojia. Lakini nataka nikwambie hayawi hayawi sasa yamekuwa. Labda nikwambie jambo moja. Sasa leo hii itakuwa ni rasmi kabisa. Kuanzia sasa hivi nataka ujue hivyo. Ehe. Na jambo lenyewe ndo hili. Kuanzia leo nataka mniite shemeji. Mimi ni shemeji yenu.
Kwa hiyo mimi ananihusu nini?
Najua ni wivu wako tu, wivu. Wivu wa hovyo hovyo. Ni kwa sababu ulikuwa unanipenda sikukutaka na vidoti vyako vitatu. Sikiliza sasa. Najua unamjua Mina vizuri. Ehe, sasa nataka nikupe siri. Mina ananipenda vizuri kweli kweli. Tena ananipenda sana. Yaani ananipenda mpaka anagalagala mpaka kufa. Kuna muda mpaka ananiota ananiambiaga lakini sasa mimi pia nampenda zaidi hata anavyonipenda yeye. Kwa hiyo tunapendana, tumeshibana, na hapo unavyoliona hili ua namtafuta kokote alipo nimkabidhi ua lake mama. Mina mama. Hiyo ndiyo taarifa. Na hii taarifa nataka uifikishe kwa wanakijiji wote, watembelee wa Mbeya Mbeya wenzio, Chakupe wenzio, watu wa hovyo hovyo wenzio, waambie waliokuwa wanaitaka limeshindikana. Mimi ndiye naenda kumuoa Mina. Eh?
Mwanaume mzima hovyo, liangalia kwanza lilivyokaa.
Maneno ya mkosaji tu hayo. Mnanionea wivu sana. Na labda niwaambie kitu kimoja, mimi Mina lazima nimuoe. Mina, nitakuoa mama, najua unanisubiri. Wow.
Mina.
Abeba.
Uliniomba muda wa kufikiria na mimi nikakukubalia. Kama mzazi ni wajibu wangu, binti yako anapokuomba muda kwa swala hili tulilozungumzia, unampa. Leo ni siku muhimu sana kwako. Haya, niambie ulichokifikiria.
Ni kweli baba, ila kiukweli mimi siko tayari kuolewa na wewe mwanamume.
Kwa nini? Hapendezi? Hajakukaa moyoni mwako?
Kuna mwanamume ambaye mimi nampenda baba, tofauti na huyo ulionichagulia.
Nilihisi siku moja utanijibu hivyo mimi. Nilihisi hivyo.
Unamwangalia nani macho kama paka? Pumbavu mkubwa wewe. Wewe kunijibu hivyo mimi? Wewe unajua kupenda wewe? Nani kakufundisha kupenda na wewe bado mwanamwali? Mama Mina! Mama Mina!
Hebu njoo haraka.
Mama Mina. Haya, mwambie mamako. Msikilize mwanao upumbavu anaosema hapa. Msikilize mwenyewe. Msikilize hapa.
Mina, matatizo gani?
Mwambie mamako.
Ongea, shida nini? Eh? Hasa mbona usemi?
Sasa Mama Mina, huyu si damu yangu. Kuanzia hivi sasa kamtafutie baba yake mwenye damu hii, sio mimi.
Sasa huko ni kunifedhehesha.
Sio kukufedhehesha. Kama damu yako mtu kweli katoka hapa kwenye nyonga, anaweza akakwambia upumbavu kama huu kwamba yeye anajua kupenda. Huyu anajua kupenda huyu?
Hayo babake namtafuta wapi? Akati wewe ndo baba yake. Wazee wengine mnazeeka vibaya.
Sio kuzeeka vibaya, mke wangu. Huyu mtu mimi namwambia hataki hata kunisikia. Kweli damu kama yako. Ah, kweli kweli. Ah, upumbavu.
Mzee vipi?
Toa damu chafu. Toa damu chafu.
Nimpeleke wapi wakati ni mwanao?
Utajua wewe.
Wewe ndo utajua.
Kalala hapa.
Na lakini wewe ndo umemweka hapa. Mzee vipi mpaka sababisha mimi nauzia?
Nitakupokea nje. Nitakutokea nje.
Hivi Tony, una taarifa zozote kuhusu rafiki yetu?
Taarifa? Hapana.
We naye upo upo tu. Hivi ninavyokuambia, mimi nakatafutiwa mume na baba yake. Muda si mrefu anaolewa.
Wewe hizi taarifa umekakupa nani? Maana kufuatilia mambo ya watu. Ujambo?
Nimekutana na Timo, kanieleza kila kitu kuwa rafiki yetu anamuoa.
Eh? Sawa, ni jambo la heri. Sisi tu wapenzi watazamaji tu, lakini vya kutafutiwa tena hapana. Haya, mi naenda, maana sikai sana. Tutaonana jioni.
Haya,
nitamsalimia mama akirudi.
Haya, wasalimie.
Bye.
Tunu, sio kwamba nimewatenga, hapana. Mwenzenu nina matatizo makubwa sana.
Matatizo? Matatizo gani?
Kwani hamkusikia taarifa zozote mtaani?
Hizo taarifa mimi nimesikia, lakini sijazitilia maanani sana. Nilijua ni uongo tu, kwa sababu we mwenyewe hujawahi kutuambia.
Maana babangu amenichagulia mwanamume wa kunioa.
Vipi sasa, una maamuzi gani?
Kiukweli siko tayari, maana nina mwanamume ambaye ni chaguo la moyo wangu, sio huyo baba alionichagulia. Ninampenda sana Kakorigwa, na hivi ninavyokuambia Nimezua ugomvi mkubwa sana nyumbani. Baba na mama wanagombana kila kukicha. Naumia sana.
Pole sana rafiki yangu Tunu. Vipi lakini shemeji mwenyewe ana taarifa zozote kuhusu hili?
Hapana, ila nitamwambia. Kesho tuna ratiba ya kuonana.
Sawa Mina, itakuwa vizuri kama utamuelezea mapema, japo sijui shemeji yangu atalipokeaje hili.
Sawa, ila naomba uniombee msamaha kwa Nora. Mwambie nampenda sana. Sijafanya makusudi kuwa hivyo. Ni yanayo nisibu ndo maana nakuwa hivyo.
Sawa, sijali rafiki yangu.
Hodi.
Hodi. Hodi.
Karibu, karibu. Karibu sana. Karibu sana Kasuku. Karibu sana.
Sikufuata karibu yako na sikufuata salamu zako hapa. Nisikilize, kama umefuga jogoo humu ndani mwako, lije kwa mtetea wangu mimi. Mtetea wangu hivi sasa ana mayai anaatamia.
Sasa mbona sikuelewi? Mara jogoo, mara mtetea, mara mayai, manake nini?
Maana yangu sitaki kuchanganya damu na wakimbizi, sitaki kabisa hiyo tena, sitaki hata kusikia katika masikio yangu. Maana nimemkuta kijana wako anamdanganya danganya binti yangu, nimewaona mwenyewe kwa macho yangu. Nifikishie taarifa.
Sasa nimekuelewa mzee mwenzangu, ujumbe umenifikia, nitaufikisha kwa mlengwa.
Cha kumalizia, kama anayapenda maisha yake mwanao akae mbali sana na binti yangu, akae mbali sana. Binti yangu ana mchumba tena, hivi punde karibuni ataolewa. Sitaki kumdanganya danganya, hataki kumchezea bwana. Mimi sitaki wakimbizi, sitaki kabisa.
Uko sasa mzee mwenzangu ni kuvuka mipaka. Huwezi kumtishia mwanangu wakati mimi nipo.
Taki mimi niko tofauti kabisa na niko tofauti. Wakimbizi tena wageni hapa kwetu, sisi ni wenyeji hapa, sisi tuko hapa enzi na enzi, mababu kwa mababu, tuje tudanganye wenyewe wakimbizi.
Usiangalie mzee mwenzangu upande mmoja tu, mzee mwenzangu, hivyo unakosea. Usiangalie upande mmoja. Yule binti yako hawezi kuishi bila shujaa wangu, huo ndo kweli.
Nishamaliza sasa. Kama huyo mwanao shujaa kwa hapa kwako wewe ndani, kwangu mimi namuona kama mbwa, mbwa mweusi, mbwa koko, hana maana yoyote kwangu.
Hiyo utajua wewe.
Lakini mwanao hana ujanja mbele ya mwanangu pia. Kweli ndio huo. Ndio.
Tutaonana wewe na mimi
Tunaonana kila siku, unaambia kitu.
Afadhali makuta wote. Leo mwanao huyu nimemuona mwenyewe kwa macho yangu, yuko na yule mkimbizi, wamelaliana kwa raha zao. Huyu mwanao ananivua nguo mimi hivi sasa mbele za watu, mchana kweupe, gerebwa gerebwa.
Baba Mina, mbona unaongea maneno makali hivyo kwa mtoto eh? Huyu ni mtoto, anapaswa kuambiwa tu, sio kumtolea maneno makali kiasi hiko.
Sasa nasema hivi, mimi siko tayari kudhalilika kwa sababu ya huyu kinyago hiki nimekichonga mwenyewe. Hivi ninavyokwambia, mguu huu nishatoka kwa huyo mpumbavu mwenzio, huyo mkimbizi, nishatoka kwao, nikamkuta baba yake, nikampiga upako, piga sana upako. Kwa nini bwana? Mtu mkimbizi yule, mgeni tu, manamba yule kaja hapa katukuta, anataka kutuchanganyia damu. Ha!
Mume wangu ungetulia tu, sio kuwafuata kule. Ujue umekosea.
Nitulie wapi? Nitulie wapi? Sina cha kutulia. Nachotaka kukwambia kitu kimoja, huyu mwanao mweke ndani, waandae wenzio wakae naye huyu, wamwambie huyu msungo huyu, msungo huyu sasa anataka kuchanganyika na wale wakimbizi wasungo.
Hasa maneno gani hayo mbele ya mtoto? Si ukae utulie mzee. We vipi jamani, mbona usikii? Huyu ni mtoto, nishakwambia anapaswa kuambiwa tu. Hayo maneno watoa ni mazito.
Mama, baba ananikosea.
We Mina, sasa unaenda wapi huko? Rudi wewe Mina.
Nora na Tunu, zimebaki siku 5 tu. Tafadhalini naombeni msaada wenu.
Sawa, sisi tupo tayari kukusaidia. Tuambie ni msaada upi huo?
Ni kweli Mina, sisi ni rafiki zako, kuwa huru, tuambie tu.
Kakorigwa hana taarifa yoyote kuwa mimi nimekuwa ndani. Nendeni nyumbani kwao mkampe hizi taarifa. Kingine mwambieni mimi siko tayari kuvunja kiapo chetu.
Sawa Mina.
Nitashukuru sana.
Sawa, usijali.
Barua ya kifo, barua ya kifo, siwezi ishi bila yeye mimi. Andika barua kifo, andika barua kifo, siwezi ishi bila yeye.
Shemeji, Mina ana hali mbaya sana, anateseka, anahitaji msaada wako.
Shida nini?
Shemeji, Mina na siku 3 amewekwa ndani, zimebaki siku 5 tu Mina aolewe, na hivi katutuma tukwambie hawezi kuvunja kiapo chenu.
Kama limepangwa na miungu, Hakuna mtu wa kuweza kulipangua. Naomba mumfikishie ujumbe huu, hata mimi sitovunja kiapo chetu.
Mina. Mina mwanangu, kuna tatizo lolote?
Ndiyo mama. Kwani hujaambiwa?
Ah, hapana. Nimeambiwa tu unaniita.
Nasikia homa.
Pole.
Nahisi itakuwa ni malaria. Naomba unitafutie dawa.
Basi sawa mwanangu. Sawa.
Sawa. Vipi, mmefanikiwa kumwona?
Ndiyo, lakini hajalipokea vizuri.
Nililijua hilo. Kasemaje?
Hayupo tayari kuvunja kiapo chenu.
Mina, sisi hatutokaa sana, tutarudi tena jioni.
Sawa, asanteni.
Usijali, tutakuwa pamoja. Ila nikikutana na Timo nitampa vipande vyake. Mara o Mina ananipenda, mara o mi ndo shemeji yenu, mara o mimi ndo namuoa, nitamnyoosha.
Achana naye, yule hajielewi tu.
Ni kweli Nola, haina haja, tumkalie kimya tu.
Jamani, kitu gani kinachoendelea hapa nyumbani kwangu? Ana si kawaida ha?
Mzee, ingia ndani mpaka katika chumba cha mwanao ukajionee.
Niingie ndani tena? Kwani mimi niendelea nini humo ndani?
Jamani, nyumba si yako, si uingie ndani uende humo ndani. Nyumba yako unaiogopa?
Ingia ndani ukajionee, si umeambiwa uingie?
Nawaza ni shetani gani ama mdudu gani kaingia penzini, inaniuma yani, inaniumiza akilini, Nikifikiri kwamba mimi nawe tuwezeshia njiani, oh. Nakumbuka viapo tulivyoapa mimi na wewe, au wote kufa. Nakumbuka kiapo tuloapa ni moja kufa, kati ya mimi na wewe, we na mimi, wote kufa. Naandika barua, barua ya kifo, barua ya kifo, siwezi ishi bila yeye mimi. Andika barua kifo, andika barua kifo, siwezi ishi bila yeye.
Naanza kupatwa na wasiwasi.
Kwa nini Princess?
Hii simulizi inakaribia kuyagusa maisha yetu. Bachu, mapenzi yetu yashaingiliwa na vikwazo. Naogopa sana.
Princess, ina maana unataka kuniambia kwamba na wewe upo tayari kukifanya kile alichokifanya Mina kwenye simulizi?
Inaweza ikawa hivyo kwa sababu nakupenda sana Bachu, na siko tayari kukupoteza kwa gharama yoyote ile. Nipo tayari kulipambania penzi letu mpaka mwisho wa maisha yetu. Hofu yangu ni kupatikana kwa vifo kwa ndugu wawili wakigombania mwanaume mmoja.
Usijali Princess, tutajitahidi kutafuta njia mbadala ya kuweza kuliepuka hili, ili mradi tu tuweze kuyalinda mapenzi yetu pamoja na maisha yetu kwa baadaye. Nakupenda sana Princess.
Yalianza kwa pole pole mapenzi bila hata kipingamizi, nami nikampata mpenzi, mpenzi kipenzi, kazidi boresha penzi, kazidi chimbia mizizi bila hata kipingamizi kwenye langu penzi, tukaji gangamara bila hata kuchoka, penzi ghafla moto likaanza tokota, tukaji gangamara bila hata kuchoka, ghafla penzi moto likaanza tokota. Nawaza ni shetani gani ama mdudu gani kaingia penzini, inaniuma yani, inaniumiza akilini, nikifikiri kwamba mimi nawe tuwezeshia njiani. Oh.